9 ambao ni shahru Ramadhani al-Mubaraka kwa takwimi ya Hijria 1446 sawa na 18 hivyo hivyo mwezi wa 3 2025 miladia. Katika silsila ya tafsiri ya juzu ya 30 katika Suratu Dhuha kwenye aya ya 5 ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Hii ndiyo aya ya 5 katika Suratu Dhuha. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, na Mola wako mlezi atakupa mpaka uridhike. Aya inasema na Mola wako mlezi atakupa mpaka uridhike. Kwanza hii tafsiri ya hii aya ambapo ulama wetu wasema na Mola wako mlezi atakupa mpaka uridhike. Tayib, siku zote mimi na wewe tu, mtu akakupa taarifa akutaka kukupa jambo, kabla hajakupa ye mwenyewe tu akamwambia nitakufanyia mpaka ufurahike mwenyewe, ama nitakupa uridhike mwenyewe. Bila shaka kile ambacho umeambiwa utapewa mpaka uridhike hujakijua, lakini tayari huwa na shauku ya kuwa kile utakachopewa bila shaka jambo la thamani sana, ikiwa ni mtu kwa mtu. Je, kwa Mungu ambapo yeye ndiye amwambia Mtume Muhammad atakupa Mola wako mlezi na uridhike. Kwa hivyo ina maana atakachopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitakuwa chenye kumridhi kwa mujibu wa hii aya. Lakini hebu tuangalie wafasiri kwanza. Hii wala saufa yu'tika rabbuka fatardha jaa muakkadan billami wa saufa. Hii aya imekuja ikiwa imetiliwa nguvu kwa lamu hii wala saufa, kisha wasaufa. Kwa hivyo hii allamu wala, kisha saufa. Ulama wasema hadhihi alayatu jaat muakkadatan billami wa saufa, imekuja hii aya ikiwaachiliwa nguvu na hii lamu na saufa, wala saufa. Waqala baadhi ulama, baadhi ya wanavyoni wasema yu'tihi fi dunya min itmami ddini wa i'la'i kalimati llahi wan nasri ala al-a'da, kwa maana Mwenyezi Mungu atampa duniani utimifu wa dini, kuwa dini itatimia, atantimizia. Wa i'la'i kalimati llahi, na kukikuza kilima cha Mungu, kilima cha Mungu kiwe juu. Wa nasri ala al-a'dai, na kumpa ushindi juu ya maadui. Kwa hivyo haya pia ulama wasema alipewa Mtume. Naam, Mtume amepewa ukamilifu wa dini. Wa misdaqu dhalika qawluhu ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Amepewa ukamilifu wa dini, kwa maana hii dini aliopewa Mtume Ni dini kamili, haitaki ziada ya yoyote wala haitaki kupunguzwa na yoyote, kwa maana ni dini haitaki mkono wa mtu. Hana ruhusa mtu kuweka mkono wake kwenye dini hii kamili kabisa, kwa madai ya kupamba wala madai ya kuchengeza. Mwenyezi Mungu asema sibghat Allah, kwa maana hii dini ni pambo la Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe ndiyo aloipamba. Wa man ahsanu min Allahi sibgha, nani nzuri zaidi wa pambo la kumshinda Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo amepewa Mtume Muhammad utimifu wa dini, ukamilifu wa dini, bali na utimifu wa neema. Tayib, wa i'lai kalimatillah, na kuwa juu kilima cha Mwenyezi Mungu. Naam, amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalimatullahi, ndicho kilichokuwa juu na ndicho kilicho juu na ndicho kitakavyokuja juu kabisa. Kilima cha Mwenyezi Mungu hakianguki, kwa sababu kilima cha Mwenyezi Mungu ni kalimatu shahada, na kalimatu shahada ni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah haiwezi kuanguka kabisa. Kwa nini? Angalia Musa alipomwambia Mwenyezi Mungu, nihusishe kwa neno ambalo nitalinena mimi peke yangu, asiseme mtu mwingine. Mwenyezi Mungu akamwambia qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, kullu nnasi yaqulunaha, watu wote wasema. Kwa maana yeye ataka kilma ambacho takuwa kikisema yeye tu, kama la ilaha illa Allah, kullu nnasi yaquluna. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha Musa uzito wa kalimatu shahada, akamwambia lau mbingu saba na vilivyomo mbinguni, lau mbingu saba na vilivyomo na ardhi saba na vilivyomo vikawekwa kwenye mkono wa mizani, na la ilaha illa Allah ikawekwa kwenye mkono mwingine wa mizani, la ilaha illa Allah itapindua hivi vilivyomo kwenye mbingu saba na vilivyomo kwenye ardhi saba. La ilaha illa Allah itakuwa ni nzito kuliko hivi. Subhanallah. Ndiyo mwenye la ilaha illa Allah ya kihakika, yule mwenye kalimatu shahada ya kihakika, ana la ilaha illa Allah ya hakika, uzito wa imani yake huwa ni hatari. Mafumu, huwa ana uzito wa imani, hakuna kitu chochote kwake huwa kina uzito kuliko la ilaha illallah aloiweka kwenye moyo kwa uhakika. Angalia, ndipo sahabatu Rasulillah, la ilaha illallah ilipoiva kwenye nyoyo zao. Angalia hata katika vita, nitakupa mfano wa mmoja tu. Wakati wa vita vya Uhud, vita vya Uhud vilikuwa ni vita vya kulipa kisasi walouliwa katika vita vya Badru, tena katika wale wakuu wa jeshi masada kana kina Abu Jahal waliuliwa katika vita vya Badru, kina Hudhaifa wale na kina Umayya wote waliuliwa katika mubaraza kwenye vita vya Badr. Vita vya Uhud vilikuwa hakikatan ni kisasi, walikuwa wana utungu kweli kweli, mpaka katreni wa mmoja kazi yake iwe ni moja tu, iwe ni kumwotea Hamza peke yake, sikupigana naye kishujaa ana kwa ana. Hamza anachengeza watu na yeye awe anamuotea otea kisiri, uso uso moja kwa moja ilikuwa haiwezekani.
Kwa sababu watu wale ambao ni masahaba wa Mtume, wanafunzi wa Mtume, maaskari wa Mtume, walijengwa kilma cha shahada kwanza kabla kujengwa kitu chochote, kwa sababu kilma cha shahada kikisha kijengeka, pale patokapo silaha ndipo anapoenda mtu. Haendi kwa kubahatisha, anaenda ni mivukuto ya kuiva kwa imani yake. Sasa nitaka kukupa nubdha moja tu. Hamza uko katika laini na makafiri ni wengi katika vita vya Uhud, walijiandaa kweli kweli. Mmoja amwambia Hamza, wako katika laini, oda haijatoka kutoka kwa Mtume, akamwambia, wawaonaje? Idadi yao ni kubwa sana. Huwa mwambia Hamza, idadi yao ni kubwa sana. Sikiliza Hamza njibu, asema ni kweli, inna adadahum kathira, idadi yao ni kubwa sana, walakinana bil imani akthar. Mafumu, idadi yao, namba yao ni kubwa sana, manake ilikuwa ni 1000 kuendelea, na hawa miat wa kuhesabika. Akamwambia kweli idadi yao ni kubwa, walakinana bil imani akthar, lakini sisi kwa imani ni kubwa zaidi. Kwa hivyo kisha akasema hivi, kila aliyoko mbele yangu hanitishi, na ngoja oda tu itoke kwa Mtume, tutakuwa tukiwarukia kama mfano akuchomoka kwa zile nyota zinazowapiga mashetani, ndivyo namna ambavyo tutakuwa tukiwarukia. Hivi sasa mimi nangoja oda tu kutoka kwa Mtume, wingi wao haunitishi. Wafikiri mtu aweza kusema hivyo tu kama hakuiva kiimani? Waliivishwa, wakaiva, wakatetea na dini ikatetewa kikweli kweli, na ushindi ukapatikana. Tayib, sasa ndio mwenye imani ya kalima ya shahada, imani yake huwa ni nzito sana. Huwa lolote linalomsibu katika dunia kwake huwa ni lepesi sana. Huwa hana kitu kinachoitwa kubabaika, kwa sababu ana la ilaha illallah. Kukitokea matatizo ya kuwasibu watu, lau utamuuliza yeye, waonaje balaa na maafa haya yalotupata? Wallahi, jibu litatoka kwenye dhati za roho yake kwa kusema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna litakalotusibu sisi isipokuwa lile alilotuandikia Mwenyezi Mungu. Wataka kunambia mtu aweza kushindwa kwenye vita? Waweza kunambia mtu aweza kuwata wenzake akakimbia akaata wenzake vitani? Walijengwa kalimatu shahada. Sasa basi, asema wa i'lai kalimatillah, alipewa Mtume wanasra ala al-a'da, alipewa na ushindi juu ya maadui. Mtume alishinda, sahaba zake walishinda. Tena baada ya Mtume kuondoka katika dunia, ushindi ulienea katika kila kipembe cha dunia kwa idadi chache ya maaskari wa Mtume Muhammad. Leo sisi idadi yetu ni kubwa sana katika dunia, hatuna ushindi hata mmoja tuliopata, tunaopata, tutakaopata. Kwa nini? Kwa sababu ushindi kutokamana na mtu kurudi kikamilifu katika dini ya Mungu. Ushindi siku zote hurudi kwa mtu akirudi kwa Mungu kikamilifu. Sasa ikiwa hawa Waislamu wa dunia nzima walirudi kwa Mungu kikamilifu, leo ulimwengu ungekuwa umetawalwa na Waislamu. Lakini nifaki ni nyingi, unafiki ni wingi, lakini hawaonekani ni wanafiki. Kuna wasokuwa wanafiki ndio wachangazao ni wanafiki. Hii ndio blanda inayofanyika katika safari ya maisha yetu, ndio ikawa tunyukapo ugongwa chini, inuka gongwa chini.
Hakuna siku tashinda isipokuwa watu warudi kidini kikamilifu. Lakini je, dini hii haitashinda? Hapana, itashinda. Hadha wa'dun min Allah, hii ni ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu ilisemaje? Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad, sisi tutawapa ushindi wajumbe wetu mitume, walladhina amanu, na watu walioamini, fil hayati dunya, katika uhai wa dunia, wa yauma yaqumul ashhad, na siku mashahidi watakaposimama. La ushindi liko, lakini shika, si lazima sisi ndio tusimame na ushindi. Kitakuja kizazi kabla ya ulimwengu kuondoka, wao ndio watauleta ushindi wa dini hii kuitekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu liko la ulimwengu kurudi kwenye ukhalifa ule wa kwanza, dunia nzima ihukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hilo liko, na maadamu liko, wako vijana ambao watakuja pengine katika vitukutuku vyetu sisi tumesahulika kamwe katika ulimwengu, walete ukhalifa kwa manhaji nubuwa. Tena wawe ni vijana wenye imani kali, si vijana hula miraa, ukiadhiniwa usukutua ndio waja kuswali, kisha ati hao ndio wataka kuileta bendera ya Mwenyezi, bendera la ilaha illallah. Wafikiri bendera la ilaha illallah ni bendera ovyo? Bendera kusema anataka kuleta bendera la ilaha illallah, hiyo ni bendera ovyo eh? Wewe husukutua pale waja kuswali wasukutua miraa, kisha nataka la ilaha illallah. Alaysa kadhalik? Masala yanayohusiana na dini si masala ya mtu mchezo, kubahatisha, kujionyesha, kujitokeza wadhi ni hivi tulivyo na sivyo mulivyo. Why? La Mungu halianguki. Mbona tukisimama yetu huanguka? Hakuna question mark hapo jamani, lazima kuna alama tu sual. Lesh jambo la Mungu lianguke na nda Mungu na mtume ni kwa kuwa wale wenye kulishika kutaka kulisimamisha hawakulisimamisha kwa misingi halisi takiwa. Ima ilikuwa ni unafiki, lakini wakichangaza wengine kwa wanafiki, ama ilikuwa maslahi fiche. Wajua hatari ulimwengu huu. Ulimwengu huu waweza ukawa wapiganishwa, we ukawa huona dini ni pepo, lakini kumbe huku ni mpango wa biashara za watu zinaendelea. Nyinyi mkoa mwasukuma vita visisimame, lakini nyinyi maskini wasema sisi twapigana twataka shahada, sisi twapigana twataka janna, na kumbe huku watu wanapiga mamilioni na mabilioni ya biashara. Waislamu, ahadi ya Mungu iko pale pale. Kadhalika haqqan alaina nunji lmuminin, ni haki kwetu kuwaokoa waumini. Wa kana haqqan alaina nasru lmuminin, ni haki kwetu sisi kuwapa ushindi waumini. Nitairudia tena hiyo aya, inna lanansuru rusulana, jameni, walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kisha hadithi nasema hakitoata kuwa kikundi kichache katika umma wangu watasimama kwa misingi ya haki, hawataogopa wenye kuwadhili wana wenye kuwapinga, mpaka amri ya Mwenyezi Mungu isimame, na wamesimama kwenye msimamo huo. Kitu kinachoitwa msimamo katika dini si kitu kinachotemkwa na midomo, mimi ni msimamo fulani ana msimamo kweli kweli. Hasi mambo ya midomo. Msimamo wa mtu ni moyo wa mtu ulioiva kwa dini ya Mungu. Msimamo wa mtu ni istikama ya mtu kwenye kalimatu shahada, ambacho ndicho kilicholeta urutuba kwenye moyo wake. Huo ndio msimamo wa mtu. Kisha akastakimu Kwa lile ambalo ni sawa, sitazami huku wala kutazama huku, isipokuwa Mungu ndiye ninayemtaka mimi. Huyo ndiye anayepata saada na huyo ndiye anayepewa ushindi. Lakini kwetu kutachelewa kushinda, sitakuwa hatushindi, lakini watakuja wenye kuleta ushindi, pengine sio sisi wala sio tunaotakiwa sisi na Mungu, kwa sababu kidogo kuna filfinyange nyingi katika miamko yetu, katika hamasa zetu, katika utetezi wetu. Kwa hivyo itmamu din alipewa Mtume, i'la wa i'lai kalimatillah alipewa Mtume, na kilima cha Mungu akakisimamia kweli, wan nasri ala al-a'dai, na kupata nusra juu ya maadui alipewa. Tayib, Abu Hayyan al-Andalusi wa Abu Suudi, sikia sema allamu fi walal akhirah, siko ile ya jana, walal akhiratu khairun laka min alula. Sasa Abu Hayyan al-Andalusi asema allamu fi walal akhiratu wa fi kwenye wala saufa yu'tika, ile lamu tulioitafsiri jana, walal akhiratu khairun laka min alula, na hii lamu ya aya ya 5 wala saufa yu'tika rabbuka fatarda litaakidi wa laysat lilqasam. Hii ni lamu ya kutilia nguvu, si lamu ya kiapo. Wa hiya fil awwal, ile lamu iliongia kwanza katika walal akhiratu dakhalat ala almubtada, imeingia katika mubtada kuanzia maneno walal akhiratu ni jumla ibtidaia, jumla iliyoanza maneno. Wa fi thania, na katika hii lamu ya pili wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wa fi thania almubtada mahdhufun, ni mubtada iliondosha takdiri yake, la anta, la anta, kwa maana wewe Muhammad, la anta saufa yu'tika rabbuka fatarda, wewe akikusudiwa Muhammad, atakupa Mola wako mlezi mpaka uridhike. Aya 5. Wal jumhur, jumhur ya wafasiri wasema hivi, annahu fil akhirah, asema hili la kupewa mtume mpaka aridhike, atapewa akhira. Sikia vizuri, atapewa akhira mpaka aridhike. Wa hadha, asema na hili, wa in kana ala sabili lijmal, japo kuwa imekuja kwa njia ya ijmal, illa annahu fussila fi ba'dhi almawadhi, kuja kwa njia ijmali. Ijmali ni kuletwa kitu ukawa hufahamu kusudio. Mfano hii wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, na Mola wako mlezi atakupa mpaka uridhike. Sasa ukiangalia atakupa mpaka uridhike hapa duniani, ama atakupa mpaka uridhike kesho akhira. Akwambia wa in kana ala sabili lijmal illa annahu fussila fi ba'dhi almawadhi, imepambanuliwa katika baadhi ya sehemu. Wa a'dhamuha, na sehemu kubwa sana, ma ashara ilayhi qawluhu ta'ala, ni pale paliposhiriwa na neno lake Mwenyezi Mungu aliyotukuka aliposema asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Isra 79. Kwa mujibu wa aya hii inaosemaje? Inasema asa, kwako wewe huenda Mola wako mlezi akakunyanyua cheo kinachosifika. Sasa hii asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda ni cheo hicho cha kunyanyuliwa mtume atakuwa amepewa. Na hapa karina aya an yab'athaka ni akhira, ni kesho yaumul qiyama. Sasa ikiwa Alipewa mtume mpaka akaridhika hapa duniani kwa kukuzwa kilma na kwa kupewa nusra, hata kesho akhira, kwa tafsili za aya pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa aridhike. Yaqulu almufassirun, wafasiri wanasema, wa kalimatu asa fi kalami alarabi, kilma hiki cha asa kwa maneno ya Waarabu, tufidu tawaqua, inafidisha tawaqu, huenda likatokea, huenda likapewa. Hii inaitwa atawaqu. Amma fi kalamihi ta'ala, ama asa ikija kwa maneno ya Mungu aliyetukuka, fatufidu ujuba wal qat'a, inaleta faida ya uwajibu la ulazima na kukata jambo moja kwa moja. Sasa angalia, asa Allahu an ya'tiya bikadha, mafhum? Huenda Mwenyezi Mungu, angalia ukitafsiri huenda sitaingia kama atawakkul, lakini kwa upande wa Mungu asa ni lazima, ni wajibu, jambo la kuwa tu. Wewe ukisema huenda fulani tukaswali magharibi naye pamoja, hii ni atawakkul, si guarantee kwa atakuja kwa upande wa mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu akisema asa, kama kusema asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, hii ni alujubu walqat'i, ni Mungu atamfufua na amnyanyue kwenye cheo kile ambacho nsifika. Tumeona hapa wafasiri walipotupambanulia kati ya asa ikileta faida ya atawakkul kwetu sisi na asa ikileta alujubu walqat'u. Tayib, ittafaqa almufassirun, wafasiri wameafikiana ala anna kalimata asa, kwamba hiki kilma cha asa minallahi taala, kikitoka kwa Mungu aliyetukuka, tadkhulu fi ma huwa qat'iyul wuqu', chaingia kwa jambo ambalo lakachikiwa kupatikana. Asa ikija kwa upande wa Mwenyezi Mungu, lile jambo aliloabiria kwa asa lina qat'iyul wuqu'i, lianna lafdhu asa yufidu litma. Sikia wafasiri, kwa sababu temko la asa laleta faida ya tamaa. Waman atmaa insanan, na alompa tamaa mtu fi shay'in, katika jambo, thumma haramahu, kisha kanyima lile alilonchilia tamaa, kana aran alaihi, huwa ni aibu kwake. Nimemwahidi mtu, nimempa tamaa mtu wa jambo, kisha ule alopewa tamaa asipewe kile alichofanywa awe na tamaa nacho, huwa ni aibu. Wallahu tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu, akramu, ni mkarimu zaidi, min an yutmia ahadan, kuliko kumpa tamaa mtu, thumma la yu'tihi ma atma'ahu fihi, kisha simpe kile alichonchia tamaa, amwambie wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, kisha asimpe mtume yale yalomridhi. Na kwa Mungu kwake analolipitisha likija kwa asa huwa ni qat'iyul wuqu'i. Tayib, qala Ash-Shawkani, al-Mufassir Ash-Shawkani kwenye tafsiri yake Fathul Qadir, nisikilize anavyosema: wadhahiru, na udhahiri, annahu subhanahu wa ta'ala, ni kuwa yeye Mwenyezi Mungu aliyetakasika aliye wa juu, yu'tihi ma yardha bihi, atampa mtume lile ambalo litamridhi. Ma yardha bihi, kile ambacho kitamridhi mtume ndicho atakachopewa na Mungu kwa mujibu wa 5 Suratu Duha, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Tayib, min khairai dunya, katika kheri mbili, Ad-dunya wal akhirah, khairi za dunia na khairi za akhira. Na tumeona kwenye khairi za dunia Mungu kampa mtume ukamilifu wa dini, fi haqqi qauli llahi ta'ala alyawma akmaltu lakum dinakum. Mwenyezi Mungu akampa mtume utimifu wa neema, fi haqqi qauli llahi ta'ala wa atmamtu alaykum ni'mati. Akampa ushindi wa dini, na hii dini ikawa ndiyo dini husika, chaguo la Mungu kumpa Mtume Muhammad, wa raditu lakumul islama dina. Na katika aya nyingine, inna dina inda Allahi alislam. Katika aya nyingine, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Katika aya nyingine, walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Hii yatosha kwa kuwa ni katika yale aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye kheri za dunia. Mbili, wa i'lai kalimatillah, kukikuza kilima cha Mungu kapewa Mtume. Vile vile nusra, ushindi kapewa Mtume. Ndio hawa watafsiri wakasema wadhahiru annahu subhanahu wa ta'ala yu'tihi ma yarda bihi min khairi dunya wal akhirati wa min ahami dhalika, na katika la muhimu zaidi katika hilo, indahu, kwake, wa aqdamihi ladaihi, na lile lililochangulia zaidi mbele yake, qubulu shafaatihi li ummatihi, ni kule kukubaliwa shafaa yake kwa umma wake. Ni moja hii katika alilopewa mtume au atakalopewa mtume na litamridhi. Kwa hivyo ni kweli hii, wala saufa yu'tika rabbuka fatardha min khairai dunya wal akhirah wa min ahammi dhalika indahu wa aqdamihi ladayhi qubulu shafaatihi li ummatihi. Volume ya 5 safha 649, Fathul Qadir lilimami Shaukani akasema hivi. Tayib, wa mithlu hadha, kisha ulama wetu wasema na mfano huu, la yaumu kulla ahadin bitabiati lhal, hauenei kwa kila mtu kwa tabia ya hali. Sio tukasema na fulani atapewa na Mola wake aridhike. Mafhumu? Yani ulama wasema huu mfano hauenei kwa kila mmoja kwa tabia ya hali. Walqat'u li ahadin minan nas, na kunkachikia mmoja katika watu, kuzungumza kwa kukacha kwa watu, biatain min Allahi, kwa atwa za Mungu atakazompa, hata ridha, eti mpaka aridhike. La yajuzu illa binasi shar'i, haijuzu mpaka kwa nasi ya sharia. Useme fulani naye amepewa mpaka ameridhika, mpaka kwa nasi ya kisheria, kwa sababu haya ni khitabi inaomlenga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, yaqulu Abu Tayyib al-Mutanabbi, ndio Abu Tayyib al-Mutanabbi akasema haya. Asemaje? Asema ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaimu wa ta'ti ala qadri al-kirami al-makarimu wa ta'dhumu fi aini as-saghiri sigharuha wa tasghuru fi aini al-azimi al-adhaimu. Asemaje hapa Abu Tayyib al-Mutanabbi? Asema ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaimu, kwa kiasi cha wenye maazimio, kwa kiasi cha watu wenye maazimio. Na maazimio ni almaqasidu, walmaqasidu hiya alahdafu, walahdafu hiya niyatu, wa innama alamalu binniyati walumuru bimaqasidiha.
Sasa Abu Tayyib al-Mutanabbi yasema ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaimu, kwa kiasi cha watu wenye maazimio basi na zile nia huja. Kwa kiasi za watu wenye nia basi na yale walionuilia huja. Watati ala qadri alkirami almakarimu, na huja kwa kiasi ya mambo matukufu. Watati ala qadri alkirami, na huja kwa kiasi cha watu watukufu. Almakarimu, huja mambo matukufu. Watadhumu fi aini saghiri sigharuha, huwa kubwa kwenye jito dogo, kwenye jito dogo, sigharuha, madogo yake. Kwa maana taadhumu, huadhimika, huwa juu, huwa makuru. Fi aini saghiri, kwenye jito la mtu mdogo, sigharuha, madogo yake, madogo yake huwa makubwa. Watasghuru fi aini aladhimi, lakini huwa madogo kwenye jito la watu watukufu, aladhaimu, mambo makubwa. Tayib, sasa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, hii khitabu inamkhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo akasema la yaumu kulla ahadin bitabiati lhal walqat'u li ahadin minan nasi bi'ata'in min Allahi hatta ar-ridha la yajuzu illa bin-nass ash-shar'i. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wa hadha alhadith, angalia na hii hadithi, inna sanurdhika fi ummatika wala nasuuka. Hadithi hii, inna, hakika yetu sisi, sanurdhika fi ummatika, tutakuridhisha kwa umma wako. Si tumesema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, tutakuridhisha kwa umma wako. Wala nasuuka, wala hatukufanyii uovu, wala hatukufanyii maovu. Ina maana tutakuridhisha kwa umma wako. Tayib, hadha alhadith sahih wa kilahuma yadullu ala hadhihi almanqabati alazima, yote hayo mawili yadulisha cheo kikubwa cha huyu aloambiwa wala saufa yutika rabbuka fatarda, walmanzilati alkarima, na manzila matukufu. Manzila ni daraja, linabii sallallahu alaihi wasallam, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walihadha qala alulama, kwa hili ulama wakasema, wakasemaje? Inna hadha alhaditha, hakika hadithi hii, alladhi qala fihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo amesema katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akusemaje? Ya Rabbi ummati ummati, aliposema ewe Mola umma wangu umma wangu. Qala alulama, ulama wasema innahu arja hadithi, ni hadithi yenye matarajio sana. Ile Mtume kusema ummati ummati ni hadithi yenye matarajio sana. Wa arja bisharatin, na ni bishara yenye matarajio sana, kwa maana ni bishara yenye matarajio lihadhihi lumma, kwa umma huu. Imagine, yani Mtume siku ya Kiyama alisema ya Rabbi ummati ummati, venye kusherehesha usema ni arja hadithi, ni hadithi yenye matarajio sana. Wa arja bisharatin, na ni bishara yenye matarajio sana kwa umma huu. Lesh angalia Mtume kataja ummati ummati, ina maana matarajio makubwa na ni bishara kubwa huko kwa lile atakalopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam linalowahusu umma wake. Tayib, hebu tuende tukaone. Hii ni hadithi ameipokea Muslim katika sahihi yake, Sahihu Muslim.
Wa hadha min a'dhami ahadithi rajai. Shuf, na hii ni katika hadithi kubwa sana za matarajio, ni katika hadithi kubwa sana za matarajio. Na haya matarajio yanayotarajiwa ni atakalopewa Mtume sallallahu alaihi wasallama siku ya malipo. Kwa kuwa huku nyuma wafasiri wanasema hii Mungu kumpa mtume aridhike ni katika kheri mbili za dunia na akhera. Japokuwa aya imekuja ijmalan, lakini imeleta tafsili kwa aya inayosema asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kwa kuwa hii asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda ni siku ya Kiyama. Kwa hivyo la kubalika la kheri za dunia na kheri za akhera zote alopewa nani? Mtume Muhammad. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sasa sema wa hadha min a'dhami ahadithi raja, sanurdhika, tutakuridhi wewe, tutakupa uridhike, bi'itaika ma talabtahu, kwa kukupa wewe unachokitaka, liummatika, kuwatakia umma wako, minallahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu tutakupa. Yes, ni kweli, ni arja hadithin, ni arja bisharatin lihadhihi lumma. Ni kweli hivyo hivyo, ni min a'dhami ahadithi raja. Sanurdhika bi'itaika ma talabtahu liummatika, unachokitaka kuwatakia umma wako kutoka wapi? Minallahi, kutoka kwa Mungu. Wala nusibuka fiha bima yulhiqu bika alhuznu wal adha, wala hatukusibishi wewe, kwa maana hatukupi wewe fiha bima yulhiqu bika alhuznu wal adha, umo kukupa cha kupambana na wewe, kukukutanisha wewe na huzuni na maudhi. Tutakupa la kukuridhi tu, hatukupi la huzuni na la maudhi. Ndipo Mungu akasema wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, aya 5 katika suratu Duha. Almufassirun asema hivi, wa hadha minal bashariyatin wa hadha minal bushrayati li ummati lislam, haya ni katika ya bishara kwa umma wa Uislamu. Umma wa Uislamu, haya ni katika bishara. Wa hadha alhadithu, na hadithi hii yuwadhihu maana alaya, inaweka wazi maana aya. Kama wakumbuka kwenye vikao vya nyuma tulisema kaifa nufassiru alquran au kaifa nufassiru kitab Allah, tukapata nufassiru kitab Allahi biidahi alqurani bilquran, au kuwekwa wazi Qur'ani kwa hadithi za Mtume, au kuwekwa wazi Qur'ani kwa maneno ya maswahaba. Tukasema hakuna kuvurumiza kwenye kutafsiri ama aya kulengesha pasipolengwa na aya. Nafikiri hapa ilikuwa wazi na ilikuwa tulipoitafsiri uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghairu muhilli saidi wa antum hurum. Ikenda tukairuka ya pili, la tuhillu sha'air Allah, ambao tutairudia kabla Ramadhani. Tukenda kwenye tafsili ya aya ya uhillat lakum, kile kilichohalalishwa, tafsili amulivyoharamishiwa. Ndio tukasema walmunkhaniqatu walmawqudatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala sab. Nafikiri ilieleweka ya kwamba hii ni aya ilitafsiriwa kibaharia, ndivyo sivyo? Au vipi? Hii ilitafsiriwa kibaharia. Una baharia mmoja aliisukuma majiwe kweli kweli kwenye hii aya. Tukasema ya kuwa tukaipa maudhui aya Yazungumza wanyama, haizungumzi wanadamu. Hakuna tafsiri hata moja katika ulimwengu wa wafasiri, hata kama marohani wana tafsiri zao kama wanazo, kuwalitafsiri wanadamu ndivyo walengwa na walmunkhaniqatu walmawqudhatu walada. Wallahi si mzozo, ni kuweka wazi aya, usende kibaharia, kwa sababu hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichotafsiriwa naye mwenyewe. Mtume alipoambiwa tumekuteremshia aya uwabainishie, ilikuwa haiji bayana kutoka kwa mtume bila ya ufunuo au wahi wa Mungu. Ndiyo maana wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, ilikuwa haiji tafsiri min tilqai nafsihi. Ikiwa mtume itakuwa hivyo, wafuasi wa mtume, wanafunzi wa mtume, wenye kuhuisha suna za mtume, lazima katika tafsiri waende hasba alkhitwa almutabaa. Hakuna hapa sipendi mwanazuoni sivapendi imitavatilia kwenye walmunkhaniqatu walmawqudhati, sivyo? Wadhih jamaa. Na alipoambiwa wala yatunaka bimathalin illa jinaka bilhaqi wa ahsana tafsira, hili kuthibitisha ya kwamba tafsiri yatoka kwake Mungu. Hata Mtume Muhammad ambaye tafsiri hivi, bainisha hivi, fanya hivi. Maana almufassiruna wanasema ahsana tafsira maanahu ni ahsana bayanan bima nadhribuhu min alamthal wa ma nasuquhu min albarahin. Tunakuletea katika kukuwekea wazi Qur'ani kwa bayana iliyo mzuri, tena si iliyo mzuri tu, ahsana, kwa bayana iliyo mzuri sana, wa ahsana tafsira, na tafsiri iliyo nzuri sana. Kivipi? Ehe, bima nadhribuhu min alamthali, kwa mifano tunakupigia, wa manasuquhu min albarahin. Mimi kikwetu kwenye hiyo wa manasuquhu min albarahin, najua ya kuwa na huja tunazozileta, lakini angalia hiki kilima cha wa manasukuhu kama kusuka kitu. Kwa hivyo naweza kutafsiri wa manasukuhu min albarahin, na huja tunazozisuka. Kitu kinachosukwa ni kitu kisichokatika. Leo nyuke tumbirie majiwe tu kwenye tafsiri, mbirie majiwe tu tafsiri tafsiri, hapana. Hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na nimeahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kabla an nantahia min shahr Ramadhan almubarak, aya ya pili katika Suratul Maida nitairudia, maana aya ya kwanza tumeitafsiri na aya ya tatu. Lengo mushalifahamu, ilikuwa lengo ni mufahamu tu, zenda wapi hizi aya na zimepelekwa wapi. Twataka tujue hii la tuhillu sha'air Allah, kusudio lake Mwenyezi Mungu biidhnillahi alkarim. Haya, twende. Mwenyezi Mungu ambaye wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, asema hadha min adhimi albushrayati li ummati alislam, wa hadha alhadith yuwaddihu maana alaya. Hadithi yaweka wazi maana ya aya, yaweka maana wazi ya aya vipi? 128 Suratu Tauba, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hakika amewajilia nyinyi mtume akitokamana na nafsi zenu. Arrasulu minna liannahu basharun kalbashari walakin Allaha atahu almu'jizati walmumayazati walkhususiyat falaysa minna bima atahu Allahu mimma la yu'tina Allahu biha. Allah subhanahu wa ta'ala a'ta Muhammadan alwahya fakana la yantiqu illa biwahyin min Allah tabaraka wa ta'ala, wa laysa hunaka ahadun min albashar yatakallamu biwahyi Allah tabaraka wa ta'ala. Hadha huwa alfarqu bainana wa bainahum. Lakin Huwa sallallahu alayhi wasallam nataqa bilisanihi, innama ana basharun mithlukum ansa kama tansawna fa idha nasitu fadhakirun. Wa hadha hadithun sahihun fi sahihi Muslim. Wa qad amarahu Allahu tabaraka wa taala fi akhiri surati al-Fath biamrihi qul ya Muhammad innama ana basharun mithlukum, bitawkidat fi kalima innama kafatan wa makfufa, alaysa kadhalik? Innama thumma dhamir ana basharun mithlukum, taukidi juu ya taukidi ya kulitilia nguvu, mimi mwanadamu mfano wenu. Wala sisi tukisema mtume mwanadamu mfano wetu, si kwamba kuwa Bahero na mtume sawa sawa. Usawa huu ni kwenye umbile, kwa kuwa sote wanadamu, lakini kwa daraja si sawa, na mtume hawi sawa na daraja ya mtu. Daraja yake, makamu yake ni makamu ya hali ya juu. Hebu kidogo hapa kuwekwe wazi kwa roho safi, ili kujulikane watu wendapo. Manake mtu akisema mimi mtume mwanadamu kama sisi, kaif takul mtume ni mwanadamu kama wewe? Mbingu haziporomoki wala hapana udhia hapa katika kunena hivi. Wadhih jamaa, asluhu basharun, masala daraja mbali na sisi sote wanadamu kidaraja, kila mmoja amepewa daraja yake, lakini daraja ya mtu haimtoi mtu kwenye asili yake. Hata ndizo kaida za wasomi wanavyosema. Angalia sema wa intafuqil anama fa anta minhu fa innal miska ba'du damil ghazali. Hata ukiwa juu ya watu kwa cheo mfano au kwa mali, lakini shuf fa anta minhum, wewe miongoni mwa watu, si kwa kuwa daraja hukutoa kwenye asili yako. Fa innal miska ba'du damil ghazali. Haya yote ni makala ya kuthibitisha uasili wa mtu uko pale pale, na makamu ya mtu kupewa haimtoi kwenye nini? Kwenye asili yake. Lidhalika tukarikodiwa katika Qur'ani, si kwa mtume, kwa mitume. Madha qalu in nahnu illa basharun mithlukum, in nahnu illa basharun mithlukum walakinna Allaha yamunnu ala man yashau min ibadihi. Sah, hatukuwa sisi si kwa wanadamu mfano wenu. Shuf, walakinna Allaha yamunnu ala man yashau min ibadihi, Mungu humpa neema ntakaye katika waja wake. Idhan walipewa neema nubuwa, kwa neema waliopewa haikuwatoa katika uasili wa ubasharia. Wadhih jamaa, safi hapo. Tayib, sasa basi, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, asema hadha min adhimi albushrayati li ummati alislam, wa hadha alhadithu yuwaddihu maana alaya, hakika amewajilia nyinyi mtume kutokamana na nafsi zenu, huntia dhiki yale anaowasumbua, anapupa kwenu mupate uongofu. Kwa waumini ni mpole sana, raufun ni mpole sana, rahim tena ni rahimu sana. Toba 127. Wa fil hadith, katika hii hadithi tabi bayanul makanati lulya linnabii sallallahu alaihi wasallam, pana bayana ya daraja ya juu ya mtume inda rabbihi, mbele ya Mola wake mlezi, haithu innahu ta'ala, kwa namna yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, an yurdhiyahu fi ummatihi, anridhie, amfanye aridhike tena kwa umma wake. Yani Mungu amfanye mtume aridhike kwa umma wake, wala yasuuhu, wala asimfanyie uovu. Wafihi, na katika hii hadithi tabi Bisharatun adhima, pana bishara kubwa sana, lihadhihi lumma, kwa umma huu, ummati Muhammad, ummata Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fil hadithi, na katika hadithi, bayanun lima kana alayhi nabii sallallahu alayhi wasallam, pana bayana kwa vile alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, minashafaqati, kutokamana na upole, wa du'a ili ummatihi, na kuombea umma wake. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Kwa hivyo, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, a'tahu Allahu, Mungu alimpa ma lam yu'ta ahadan, ambacho hakupewa yoyote, minal alamina, katika walimwengu, qablahu, kabla yake, wa ba'dahu, na baada yake. Wazi, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Fannubuwatu, unabii, warisalatu, na risala. Maana annubuwatu warisala, annubuwatu mara nyingi hukusudiwa wahi, ndipo kukawa kuna annabiyu warasulu. Watu wametofautisha kwingi sana, lakini angalia ufupisho wa tofauti ya annabiyu warasulu ni kwa kuwa ulama wanasema annabiyu ni kalimatun tutlaqu ala alwahyi, ni kilma kinachokusudiwa wahyi. Risala, arrasulu ni mjumbe kutumwa. Sasa sema fakullu rasulin nabiyyu, fakullu rasulin nabiyyu walaysa kullu nabiyin, fakullu rasulin nabiyyu, kila mwenye kutumwa nabii. Kwa lugha fupi, kila mwenye kutumwa hupewa wahi, lakini si kila mwenye kupewa wahi ni mtume hutumwa, kwa sababu kuna wahai wengine hata kuwa ni wahi uliotofautishwa na mufassirun, lakini pia huingia kwenye maana hayo, wahi wa shetani wa kupelekeana taarifa, wahi wa wanyama wa kupelekeana zile ghariza zao. Lakini husemi hata katika udhahiri wa aya, kuna aya inayosema wa auhaina ila nahli, alaysa kadhalik? Wa auhaina ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ashajari wa mimma yarishun. Na huwezi kupata katika kumbukumbu kulikuwa nabii katika tungu. Katika mashaitani kadha, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli ghurura, na hakuna katika majini alotumwa mjumbe. Mafhum? Lidhalika unasema fannubuwatu, unabii, warisala, na risala, huwa min a'dhami alataati ala alitlaq, ni katika atwa, utoaji mkubwa sana, upaji mkubwa sana wa Mungu kumpa mja wake. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, atahu Allahu minaha, Mwenyezi Mungu amempa minaha. Minha ni nafasi chungu mzima na sifa chungu mzima na vyeo chungu mzima. Wa ataati, na Mwenyezi Mungu akampa mtume upaji vitu chungu mzima alivyompa mtume. Wahibati, na hiba. Minha, miongoni mwake rihlatul Israi wal Miraj, safari ya Israi na Miraj. Safari ya Isra na Miraj ni katika hiba na atwa Mungu alompa mtume. Na hii ukiangalia kumbukumbu za nyuma ni shida aliyoipata mtume, kupigwa, kufanywa hivi, vifo alivyovipata kuanzia ammi yake na ikawa roho kutahafashika, kutaka mtu apate pahala aondoke pale pahala patafashi, au sivyo? Hili la kubalika kiakili na la kubalika kidalili. Sasa mtume zile dhiki zilizompata, ikaandawa safari na Mungu ya kutolewa leila min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina wa min almasjidi alaqsa ila samawati alula. Akaenda akatembezwa kuliwaza Na ulama wanasema kuliwazwa kulingamana na zile shida. Hili la kuandawa kwenda mapumzikoni, tena si mapumziko hapa, watoka hapa kubakisha waenda Tanzania kwenye mbuga za wanyama, hukubakisha natoka kwenye. Hapana, safari ya kutolewa ardhini kupelekwa wapi? Ehe, na kiongozi wake ni mwaminifu wa wahyi, nsiri wa Mungu. Wewe ndio alaysa kadhalik, ambao wewe ukenda hapo Serena Beach Hotel, kiongozi wako huwa ni jamaa mmoja tu ovyo ovyo, ndio hukupeleka huku, akitoka amevaa nguo sampuli sampuli, amekuchongea rasta nini, tena tena wamefanya mbosi, akasema hapa ni hivi, hapa ni hivi. Mtume kapelekwa mbinguni kuliwazwa, si katika atwa kubwa hizo sana. Wala saufa yutika rabbuka fatardha, akenda mpaka kafaradhishwa nini? Swala tano mbinguni huko. Lakini tusikilize ulama wetu wanasema, rihlatul israi wal miraj, salatuhu bi baitil maqdis, ile fiha marabi ikhwati wa ashirati wa manabighul athari min abai fiha an-nubuwatu qad sarat anwaruha wal masjidul aqsa makanu duai wa manaru ulil qiblataini mutahhara wa mahattu rakbi nuri fil israi. Ndipo alipopelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mahattu rakbi nuri fil israi ndicho kituo, mahattu rakbi nur, kupanda nuru fil israi. Alipofika hapo ikaandawa min Baitul Maqdis ila samawati alula. Sio mchezo, ni atwa kubwa sana alopewa Mtume, na Mtume akawa radhiyatan mardhiya fi haqqi qawli llahi ta'ala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Tayyib, iltiqahu bil anbiya, imagine kukutana kwake na manabii, akaenda kukutana na manabii. Suuduhu ila samawati alula, kupanda kwake kwenye mbingu za juu. Alaysa kadhalik? Leo kina Suleiman Mbarak Madi hapa na kina Sheikh Nasr Khamis walikuja kutupigia mahisabu ya kuwa ikiwa kutoka hapa mpaka uwingu wa kwanza kwa takdiri na mizania na ujuzi na usomi uliofanywa na wasomi wa sasa, yani utatukua miaka 500 kutoka hapa ardhini kwenda mbingu ya kwanza. Kiufupi takufa ndiani, au vipi dawa? Si utakufa ndiani miaka 500 usafiri tu, si utakuwa huyafika hata kwenye urefu wa nazi, ushakufa. Na waambiwa mpaka ufike, mpaka umalize miaka mingapi? Hakufikiki huko. Lakini subhanallah, akapelekwa Mtume mbingu saba. Sasa weka takdiri hiyo hiyo kwa jitihada ya hawa wasomi wetu, kwa jitihada yao, wallahu alam. Mbingu saba, kwa kila mbingu kwenda kwa miaka 500. Mbingu saba takuwa umemaliza miaka mingapi? Helabika kidogo. Naam, miaka 3500. Ufie ndiani, ufie ndiani, hufiki popote. Lakini sikiliza miujiza, ni atwahi wala saufa yutika rabbuka fatardha. La ilaha illa Allah. Ameenda kwenye kipindi na akarudi kwenye usiku huo huo, likawashangaza makufari. Ni miujiza, si miujiza? Tena kwenda huko si kwamba kwa kwenda fanya haraka fanya haraka, kusipambauke kusipambauke, kukendewa kwa utaratibu aliopanga Mwenyezi Mungu, kwa mapa aliyoipanga. Atatembezwa hapa mheshimiwa, atolewe hapa, aingizwe peponi, atolewe, aangalie moto ulivo mpaka mwisho. La ilaha illa Allah. Usuluhu ila sidratil muntaha, kufika kwake sidratul muntaha. Sidratul muntaha hafiki malaika yoyote. Jibril alipofika hapo, vitabu vinavyosema, ambia haya, sasa hapa wewe kaa ungoje mipangilio itakaokuja mbele.
Akakalishwa hapo. Vitabu vinasema kama mwenye Zadul Maad Ibn al-Qayyim al-Jawziya asema ikaja nuru sasa, nuru moja kwa moja ikambeba sallallahu alaihi wasallam. Akishtuka uko pahala hana anachoona ni nuru tu. Mara husikika sauti ya kuwa inua kitwa chako, omba ujibiwe, utake utakalo upewe. Alipoulizwa Bibi Aisha maneno hayo ambayo yalikuwa yakipitika kati ya Mungu na mtume kwa ukuruba ulioweko, alimpeleka kwenye maeneo yake. Lakini alipoambiwa ulimuona Mungu wako wakati mlizungumza, akasema nurun anna yarahu. Aisha amhadithia nuru tu, aone nini? Hakuna cha kuona. Ulama wasema kipande kidogo cha nuru kikiachiliwa kwa oda ya Mungu kishuke, vitaungua vyote viliko duniani. Lakini akapelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akija huko sawa kabisa, huku tini hawa wadhuka. Walipoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutoka samawatul ula, sema hapana, sisi Maka na Baitul Maqdis ni miezi miwili, mwezi kwenda mwezi kurudi. Yeye atende Baitul Maqdis mpaka kule, wakaondosha kwa kuwa kuna kitu huitwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa kuna kitu kimoja, zilikuwa nkasi za aina gani za mtume kutolewa lailan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa wa min almasjid alaqsa ila samawati alula? Zilikuwa ni kasi anazojua ni Mwenyezi Mungu. Leo watu wanajidai kwa teknolojia zao, wameunda vyombo vya kwenda kasi, mwendo kasi kama ndege. Kuna aina za ndege mwazijua majina yao, wasema ikiwa iko Jomo Kenyatta yataka kuja Moi International, eh? Haya, ile huchengeza ku take off, breki huko iko nguni. Umeona? Yani ile ina take off ndio hushuka, rafiki yangu, urongo? Ile huruka ndio hutua. Hata hizi kaka malinde lamo kaka sikana kingorani tuna bamburi, hatusemi hizo. Tunasema jeti fighter za kisawasawa ziko hizo, lakini takaonambie wepesi huu uliotumiwa Mtume Muhammad kwenda kurudishwa kutosha kusema yuko Al-Aliyul Kabir. Na huu Mtume Muhammad ni mtume wa kihakika, sio mchezo. Hatutaki kusema mengi ya waliosema makafiri, tutakuja mbele ya safari ili tufike pale kwenye kikomo. Tayib, suuduhu ila samawati alula, ru'yatuhu aljanna wan nar, kuiona pepo na moto, usuluhu ila sidratil muntaha, kufika kwake sidratul muntaha, dunuhu, kukurubia kwake, min rabbihi, kukurubia kwa Mola wake jalla waala. Sio mchezo, kukurubia kuwa kwenye maeneo uko karibu na Mungu si mchezo jamani. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Fardhiyatu salati alkhamsi ba'da at-takhfif, kufaradhishwa sala tano baada ya kukhafifishwa. Hadhihi albarakat, hizi ni baraka nyingi. Wa hadhihi alataat, na huu ni upaji mwingi Mungu alompa mtume wake. Wa min alataat, na katika ataa alizompa Mungu mja wake, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, neno lake mtume sallallahu alayhi wasallam. Ipi? Man salla alayya salatan, mwenye kuniswalia mimi swala moja, sallallahu alayhi biha ashara, Mungu atamswalia swala 10. Hiyo yote ni katika ataa, ni katika wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Al-ataatu rabbaniya li sayyidil barriya, wa kana min awwali hadhihi al-ataat, ilikuwa katika mwanzo wa utoaji huu arrabbania ya Mungu li sayyidil barriya, kwa huu mtukufu wa wanadamu, annahu la yansa shay'an min alquran, alikuwa hasahau chochote mtume katika Qurani, alladhi nuzila alayhi albatta, aloshushiwa kabisa, mtume alikuwa hasahau.
Wa hadha anfa'u lahu khassa, na hili ndilo lenye manufaa zaidi kwake khas. Wa annahu linnabii sallallahu alaihi wasallam, na kwamba hili la Mtume. Wa annahu ta'ala qala linabiyihi sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wewe hutosahau. 6 Suratul Ala ni atwa si atwa hiyo. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Faqad kana yakra'u alayhi Jibril, alikuwa akisomewa na Jibrili. Ma yakra'u min alwahyi, anachosomea katika wahi. Wa huwa ummiyun, na yeye ni ummi. La yaktub wala yaqra, hasomi wala haandiki. Fayahfadhuhu, Mtume akawa anahifadhi. Wala yansahu, na akawa hasahau. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema utitu khamsan, nimepewa matano. Lam yutahunna ahadun kabli, hajapewa yoyote kabla yangu mimi. Nusirtu birru'bi, nimenusuriwa na uoga. Masirata shahrin, kwa kipindi cha mwezi nzima. Kwa maana Mtume huwa mwezi mzima, hata kama husafiri kadiria hivyo, hakuna kitu kinaitwa hofu. Tatokea hili, tatokea huyu, awekwe kwenye pori, awekwe kwenye jangwa. Amepewa Mtume hiyo. Mbili, wajuilat liya al-ardu masjidan, nimefanywa mimi ardhi kuwa ni msikiti. Wa tahuran, na ni tahara. Fa ayyuma rajulin min ummati, mwanamvuli yoyote katika umma wangu, adrakathu salatu, akadirikiwa na swala, akafikwa na swala, falyusalli, aswali popote. Mbili. Tatu, kapewa nini? Wa uhillat liya alghanaim, nimehalalishiwa mimi ghanima. Ghanima amehalalishiwa Mtume. Ukisoma vitabu bakwambia zamani watu waliopita kulikuwa kukipiganwa, makafiri wakiata vitu, kisha basi moto tu unakuja kutoka mbinguni zikasomba zote, lakini zikahalalishwa kwa Mtume. Makafiri wakiata mali yote mpaka warembo wote huwa ni ghanima. Kwa nini? Lakini hapa kuna kitu kimoja, tambii. Ghanima iliyopatikana kwa mapambano a Muislamu kwa Muislamu, ana kwa ana, safi haya yate, lakini hii taka yani kufahamike tu, hakuna ghanima kutukua magari ya watu, hakuna ghanima kukokoa machairi ya maprado ya watu, useme ni ghanima hatianda kafiri. La kafiri nda kafiri ni halali yake, kihalali ya kuwa amemiliki, si kwa maadili ya Uislamu wetu. Ndipo Mtume akasema hivi, ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, walau kana fajiran, hata kama muovu kafiri, fa inna fujurahu ala nafsihi, uovu mbwake mwenyewe, lakini gari miliki yake. Umeona, ndio maadili ya dini yetu. Sasa ghanima zamani, moto ukija kutoka mbinguni ukisomba zote, lakini ikahalalishwa nda Mtume. Sasa hata warembo wakaenda kupigwa mafungo hapo, kipata wawili kipata watatu, utakwenda nao pale, ni katika ghanima hizo, sawa. Siku utaamua tu leo baada ya kufuturu mwenyewe nitaka kulala na mmoja, hakuna nikaha, hakuna mahari. Ona dini hiyo. Kwatakiwa hii dini yetu sisi tuisome ama tutakiwa tuisome? Jamani, tuisome vizuri sana, maana kuna mambo mengine yaweza kukushtusha wewe, na hilo liko na hili. Kwa sababu gani? Ni mipango Mwenyezi Mungu amewafanyia waja wake, ni kuandama tu ramani iliyopangwa kutoka mbinguni. Ndugu zanguni katika imani, walam tuhalla li ahadin qabli, ghanima haikuhalalishwa kwa yote kabla yangu. Wa utitu shafaa, nimepewa shafaa. Wa kana nabiyu ba'thu ila qaumihi khassa, Mtume alikuwa akitumwa kwa watu wake khasa. Wa bu'ithtu ila nnasi amma, na ni mimi nimetumwa kwa watu wote. Sahihu al-Bukhari rakam 335, Sahihu Muslim rakam 523, Sunanu Nasai rakam 432. Iko hadithi zote hizi ni ataat aloahidiwa Mtume kwa Mungu kusema kwenye aya 5, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Tumalize kwa kifungu hiki. Ibn Umar asema inna nnasa yasiruna yauma alqiyama jutha, Watu siku ya Kiyama watakuwa wamepiga magoti. Kullu ummatin tatba'u nabiyaha, kila umma utamwandama nabii wake. Yaquluna, wakisema hivi, ya fulani ishfa, e fulani ishfa, shufaia, tetea. Ya fulanu ishfa, hatta tantahia shafaatu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka ile utetezi shufaa ile shafaa ifike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhalika yaumun yab'athuhu Allahu almaqama almahmud, hiyo ndio siku ambapo Mwenyezi Mungu atamfufua mtume anyanyue daraja hiyo makama mahmud. Sahih Bukhari hadithi namba 4718, hata kwenye Sahih Muslim hadithi namba 1040, na katika Sunan Nasai hadithi namba 1585. Abi Sa'id al-Khudri asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye mtukufu wa wana wa Adamu, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Wala fakhara, wala si fakhari, sikusema kwa fakhari. Wa biyadi liwaul hamdi, mkononi mwangu kutakuwa na bendera ya himdi. Tayib, wala fakhara, pia hakuna fakhari. Wama min nabiyin, na hakukuwa nabii yoyote, mundhu Adama, toka Adam, faman siwahu, mpaka wengineo, illa tahta liwai, isipokuwa atakuwa chini ya bendera yangu. Wa ana awwalu man tanshaqu anhu al-ardu yauma alqiyama, mimi ndio wa kwanza ardhi itapasuka nitoke. Hatoki mtume siku yoyote pahala popote mwezi yoyote kabla yaum alqiyama. Farasulu sallallahu alayhi wasallam jasaduhu sharifu fi qabrihi la yakhruju min qabrihi qabla yaum alqiyama. Faman zaama wa kalimatu zami la yahtamilu sidqa faalayhi bidalili qat'i thubut wala yajidu dhalika. Wadih? Tayib, wala fakhr. Sasa kisha sema wa ana awwalu man tanshaqu anhu alqabru, mimi mwanzo kutoka kaburini siku ya Kiyama, hakuna fahari. Qala, asema fayafza'u nnasu thalatha fazaati, watu watakuwa na mababaiko matatu. Tuweza kuona ni nafkhatul fazai, babaiko la kwanza, nafkhatu saiki, babaiko la pili, nafkhatu nushuri, babaiko la tatu. Mungu asema man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'in yawmaidhin aminun. Wa fil ayati al-ukhra la yahzunuhumul faza'ul akbar. Wa fi qawlihi ta'ala afaman yulqa fi an-nari khairun amman yati aminan yawma al-qiyama. Mafhum? Kuna wahum fil ghurfati aminun. Fayafza'u an-nasu thalatha fazaat fayatuna Adama, watanjilia Adam, fayaquluna, waseme anta abuna, wewe ni baba yetu Adam, fashfa lana ila rabbika, tucheche kwa Mola wako. Fayaqulu Adam, ajibu inni adhnabtu dhanban, mimi nimefanya dhambi, uhbitu minhu ila al-ardhi, kwa dhambi hizo mmeshushwa ardhini. Walakin utu Nuha, lakini njieni Nuhu, nendeni kwa Nuhu. Fayatuna Nuha, wanjilie Nuhu. Fayaqulu inni da'awtu ala ahli al-ardhi, mimi pia siwezi kuwachechea, mimi nilivaa pidha washfa ardhini. Unajua ile wakalu hapana, inasema ile aya rabbi la tadhar ala al-ardhi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Livapidha vachu siwezi kuvachechea. Nuhu mwenyewe akasema hivyo. Haya, akasema walakin idhhabu ila Ibrahim. Nuhu naye akashira, nendeni kwa bwana Ibrahim. Fayatuna Ibrahim, waje kwa Ibrahim. Fayaqula, asema inni kadhabtu thalatha kadhibati, nami nilisema uongo mara tatu. Mafhumu? Ile wa kwanza ilisema mwataka kujua alovunda hapa viungo vidogo vidogo, mvulizeni nkuru wavo, hushoka liko kwenye bega lake, na ule nkuru hakuvunda masanamu au sio? Na mengine. Kwa hivyo mimi siwezi, lakini helendeni kwa Musa. Fayatuna Musa, akaja kwa Musa. Fayaqulu, na Musa anayasema inni kad kataltu nafsu, mimi nilintambua njama ngumi ile igume alo simwajua Musa alintambua nchu ikonde moja la kimataifa akafa hapo hapo. Sasa atasema Aliua, siwezi kuwachechea. Lakini kila mmoja wanshira mwenzake, nendeni kwa Isa. Pakaja kwa Isa, fayatuna Isa fayaqulu, Isa naye akasema inni ubitu min dunillahi, nami niliabudiwa bila Mungu. Hawa wanaosema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Mwana ndimi. Tumefahamiana sana. Kwa hivyo pia siwezi. Walakin Isa naye akasema itu Muhammadan, endeni kwa Muhammad. Qala fayatunani, wanijilie mimi. Faantaliqu maahum, nitoke na wao. Qala Ibnu Jud'an asema, qala Anas fakaanni andhuru ila rasulillah, kama kwamba namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala faakhudhu bihulqati babil janna, nitukue kama kifunguo cha mlango wa pepo au kama tumbuhi ya mlango wa pepo kufungua. Faukaqiuha, kwa maana kama kugota. Fayuqalu man hadha, kusemwe nani huyu? Fayuqalu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fayaftahuna li, wanifungulie. Fayurahibuna bi, wanipongeze. Fayaquluna marhaba, yani kana kumpongeza, kumkurubisha. Faakhiru sajidan, nipomoke kwa kusujudu. Fayulhimuni Allahu min athana, Mungu anipe ilhamu ya thanaa, walhamdi na himdi. Fayuqalu li, kusemwe kuambiwa mimi, irfa rasaka, inua kichwa chako, wasal tu'ta, omba tapewa, washfa tushaffa, taka kutetea utapewa jukumu la kutetea. Waqul, sema, yusma liqaulika, yatasikizwa maneno yako. Wa huwa, na hilo haya, almaqamu lmahmudu, ndiyo hiyo maqamu mahmud, unyanyuzi wa cheo alichonyanyuliwa Mtume Muhammad, ndiyo hili alladhi qala Allahu ta'ala asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Walhadithu fi sahih al-Bukhari wa Muslim wa fi sunan an-Nasai. Walam takun shafaa, shafaa haikuweko wahdaha, walam takun shafaatu wahdaha, shufaa haitakuwa peke yake ala ardhi al-mahshar, kwenye ardhi ya mahshar, ile ardhi ya kuhesabiwa. Bal hunaka almazidu, pana ziada ya kutetea Mtume. Atahu Allahu nahran fil janna, Mungu alimpa mto ile inna atainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa haudhi. Haudhi hii paipu zake zimekonektiwa kwenye Kauthar peponi, za mimina kwenye haudhi hii ambao man shariba minha la yadhmau ba'daha abadan, mwenye kunywa hatashikwa na kiu kabisa. Kuna kheri kama hizo. Kwanza tu mufassiruna asema inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe kheri tele, kheri nyingi. Ni katika ataat, ni katika hibat fi haqi qauli llahi ta'ala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. As'alu llaha al-azim rabbal arshil azim an yanfa'ana bima 'allamana wa yu'allimuna bima yanfa'una wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho idha ahyana al-Maula tutaenda kwenye aya ya 6. Leo wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, kesho itakuwa ni aya ya 6, alam yajidka yatiman faawa. Hii aya peke yake atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.